Rais Uhuru Kenyatta kuendesha sherehe za saba za sikukuu ya mashujaa katika kaunti ya Machakos kulinuiwa kuashiria matunda ya ugatuzi ambapo kila sehemu ya nchi imepewa umuhimu sawa.
Vipi sote tu tayari.
Na bila shaka azma ya waliopigania uhuru na matunda ya katiba mpya isisahaulike. Rais Kenyatta akiwakumbusha wananchi kuwa tofauti za kisiasa sio sababu ya kutovumiliana, kuzua chuki na kukosekana kwa umoja wa kitaifa.
After they won independence, our leaders did not always agree. Indeed, their relationships were often fraught with tensions. They disagreed about political ideology, and they disagreed about governance, but they never disagreed about the necessity of national unity.
Maudhui ya sherehe ya leo yakiwa ni amani, umoja na maendeleo.
Na kujali maslahi ya mwenzake sio kusema mwenzako wa kabila lako. Yeye ni Mkenya na astahili ahudumiwe ni wewe na mimi. Na mimi naamini tukifanya hivyo, taifa hii letu ni mengi ambayo tutaweza kutimiza, kuondoa shida mbalimbali ambazo tuko nazo.
Donda sugu la ufisadi likionekana kuzidi kukera, inatizamiwa kuwa uongozi mpya kwenye idara ya mahakama utatoa suluhu inayotarajiwa.
Chief Justice sasa ako na nafasi ya kufunga wale mabonyenye ambao wameiba pesa mingi mingi. Nafasi kwa jela sasa imetoshea. So kwa hivyo afanye haraka amalize kazi yake.
Watu 7,000 waliokuwa karibu kumaliza kifungo na waliofanya makosa madogo madogo wakipata msamaha wa rais.
There's a lot of space now for you to deal with those people properly. Na maharagwe pia ni mingi na mambo ingine.
Maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao yakianza na kutafutwa kwa makamishna wa IEBC, Rais Kenyatta aliwakumbusha viongozi na vyombo vya habari kumakinika ili kuepukana na siasa za chuki na mgawanyiko.
As you pursue your own individual and collective aims, I trust that you will show the world that Kenyans can disagree politically and yet remain a strong and united nation.
Viongozi mbalimbali walisifia ugatuzi kama ambao utaleta maendeleo karibu na wananchi.
Lazima tuwe na amani na muungano, lakini ziambatane na maendeleo. Wananchi wamechoka kuteseka, wananchi wanataka maendeleo.
Naamini katika serikali za kaunti kuwa ndizo sehemu ambazo zitakuwa mahali ambapo maendeleo, mahali ambapo wananchi wa Kenya watashughulikia mambo yao.
Kugatuliwa kwa ufisadi kukitajwa kama kizuizi kikubwa cha kuafikiwa kwa maendeleo mashinani. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.